Tusaidie katika hivi vitu tunavyovitaja. Kumekuwa kuna sikika maneno ya kwamba kuna jini ambao watu watumia kwa ajili ya kuwatengenezea fedha, kwamba wananufaika na aina ya majini fulani na inawapa vipato, lakini kuna masharti wanayokuwa nayo ili waweze kutimiza kupata kile wanachokitaka. Lakini pia kumekuwa kuna watu mashuhuri maarufu nao pia wamekuwa wakiingia kwenye makundi kama hayo, kwamba kuna baadhi ya vitu vinanasibishwa kuwa ni wanatumia majini aidha kupata umashuhuri ama kuwa na mvuto na vitu kadha wa kadha. Swala lingine, kumekuwa kuna swala la ushawishi, watu wenye ushawishi, kwamba imeonekana kwamba nao wanaingia kwenye hilo kundi. Watu wanaenda mbali zaidi mpaka kwenye watu wanaojiita mitume na manabii na vinginevyo, wanaingia kwenye hayo makundi. Kwako wewe kama daktari, lakini mtu mwenye uwezo wa kutoa tiba ya mambo kama hayo, jambo hili linalozungumzwa lina ukweli wowote?
Tena kwa 100%. Nataka nikwambie kitu brother. Hakuna mtu maarufu duniani hana power nyuma yake. Hakuna kiongozi mwenye ushawishi duniani hana power nyuma yake. Hakuna mtu wa mama star hana power nyuma yake. Hakuna mtu mwenye uchumi mkubwa hana power nyuma yake. Hakuna mtu mwenye nguvu ya kiroho hana power nyuma yake. Ni lazima upate power. Manabii wa Mungu, mitume wale wa Mungu, si hawa kina sisi wa sasa. Nazungumzia kuanzia Muhammad kwenda nyuma kule, Muhammad, Yesu. Wale kwa sababu walikuwa watumishi wa Mungu, nguvu yao walipewa malaika. Na nguvu kubwa ya mtume yoyote aliyekuja duniani aliyekuwa anasimamia pawa yake ni malaika Gabrieli. Kwa hiyo Gabrieli ndiyo malaika maalumu aliyepewa mitume na manabii kufanya naye kazi, ambaye Gabrieli huyu lugha nyingine anaitwa Roho Mtakatifu, the Holy Spirit. Wengine wanamuita the Holy Spirit, wengine wanamuita Gabrieli, wengine wanamuita Jibril. Huyo ndiyo malaika aliyewakilishwa kwa mitume kuwasaidia majukumu yao. Maana yake binadamu yeye mwenyewe kuna vitu hawezi kufanya. Viko vitu vingine vinahitaji nguvu za kiungu. Nguvu za kiungu lazima upate spiritual power, na spiritual power anayoitumia mwanadamu ziko hizi, imajini au malaika. Lakini Mungu kaondoa malaika, hawezi kukutumikia mimi na wewe, uchamungu huo hatuna.
Kwa nini?
Yaani sisi daraja yetu ndogo, malaika wana daraja za juu. Sisi tunaweza kutumikiwa na majini, hatuwezi kutumikiwa na malaika. Malaika wanatumikiwa na manabii, mitume.
Lakini hayo majina yanasikika hivi sasa, dokta, ya manabii na mitume.
Yepi? Jina unajua kopi ni tofauti. Samsung ipo original na kopi. Tecno ipo original na kopi. Kwani wewe hujaona Samsung Tecno original na kopi?
Nimeshaziona na bei ni tofauti.
Hapo hujaziona original na kopi?
Zipo.
Kwani haziongei?
Zinaongea zote.
Sasa ukitaka kujua ubora wake kwenye thamani na utendaji.
Sahihi.
Niambie wewe, kuna mtume leo anafufua mtu?
Hapana.
Ukweli kutoka moyoni.
Hapana.
Tuache drama na maneno. Yaani mtu kabisa kafa kweli kweli kafufuliwa.
Sijashuhudia.
Unaona inawezekana kwa wakati huu tulionao? Yaani hata usitafune maneno, haiwezekani.
Sijashuhudia.
Haiwezekani. Kwa sababu jukumu la kufufua analifanya nabii kupitia malaika. Haliwezi kulifanya na mwanadamu kupitia jini. Jini hana uwezo wa kumfufua mtu, ila anaweza kumsaidia mtu aliyezimia. Sio, nimeeleweka? Mtu anaweza kuzimia siku tatu, hajafa, kazimia siku tatu. Nguvu ya jini inaweza kumuinua,
Ila sio kufufua.
sio kufufua. Yaani mtu kafa, anasubiri kwanza mtu. Haya, niambie wewe, mtu kafa siku tatu, kanuni ya mtu aliyekufa siku tatu anatakiwa afanyeje?
Azikwe.
Kabla ya kuzikwa, hali gani inatokea kwa mtu akifa siku tatu? Yaani kafa leo akakaa siku tatu, hali gani inatokea kwenye mwili wake?
Lazima huyo mtu anza kuharibika.
Aoze. Yes. Lakini ukisikia mtu yeyote kafufuliwa yuko fresh. Hivi kuna maiti iko fresh ya siku tatu? Maiti fresh. Yaani mtu katolewa Bukoba kafa, ikatoka kwenye sanduku mpaka anafika kwenye nyumba ya ibada. Ana siku tatu yuko njiani. Nabii anamuondoa kwenye Kwenye jeneza, alafu katoka pale wanafunua hata harufu ya maiti haipo, freshi, anainuka anapiga chafya akapona, kumbe kanusishwa msaka uchawi. Ah, jamani, kuna vitu vingine tufundishane, akili tu inahitajika. Sasa kuna kufufua na kuna kuhuisha, kwa maana ya kumuinua mtu aliyelala. Wako watu wanapoteza fahamu na wanarudi kuwa sawa. Hiyo nguvu anayo mwanadamu, anaweza, na si lazima awe kafa. Kuna watu wanapoteza fahamu, watu wanakwenda wanakubaliana huyu kesha kufa, kwa sababu hawana vipimo vya kidaktari, wanasema huyu kesha kufa. Vijijini kule kuna watu wanapoteza fahamu siku mbili siku tatu, watu wanasema huyu kafa. Kwa yale masaa watu wanapanga mazishi, wanabeba maiti wanafikisha kaburini, wanataka kuweka mtu kapiga chafya. Hujawahi kusikia hiyo? Sasa yule alikuwa hakufa bwana, yule alizimia, ila alizimia muda mrefu. Kuna tofauti ya kuzimia na kufa. Ndio maana kanuni ya serikali, kipimo cha kufa anaruhusiwa kukisema daktari peke yake, kwa sababu kuthibitisha mtu kafa ni taaluma ya kitabibu, sio ya kiakili wala ya kiuzoefu. Kwa hiyo niseme tu hawa watu wanaosema kwamba kupata mali kwa kutumia viumbe au majini kwa lugha nyingine inawezekana, na wapo. Unajua mimi kazi naifanya najifunza vitu vingi sana, alafu najiwa na watu wengi sana. Nataka niwape mfano wa mtu mmoja, rafiki yangu anaishi Marekani. Rafiki yangu kwa sababu nimekuwa naye karibu sasa, yeye kasikia video zangu za hii wiki zote nazungumzia mizimu na majini. Akanambia, dokta, kuna watu wanasema majini hayana majibu, lakini mimi nataka kukuambia majini wanatoa mali. Yeye babake alikuwa mganga, ni Mkongomani. Babake alikuwa mganga, lakini wale waganga wa zamani wenye mambo makubwa, sio waganga wa siku hizi. Kidogo tumekuwa kila mtu anayejua msaka uchawi naye mganga. Wale waganga wa zamani walikuwa wakifanya maajabu katika tiba. Alipokufa kaka yao mkubwa akautamani ule uganga, kwa sababu alikuwa anahisi baba yao alikuwa na mali nyingi. Kwa hiyo wale viumbe waliokuwa wanatumia yule walikuwa wanamsaidia. Yule kaka yao mkubwa akatamani ule uganga kuuchukua. Akafanya hila, ule uganga akauchukua, ule mkoba wa uganga akauchukua. Lakini kumbe wale viumbe wanamtaka mdogo wake, wao ndo wanaona anafanana na wao. Yule bwana akakaa na ule uganga miaka 10, lakini hana anacho kipata. Yule bwana akafanya maisha, unajua huko Kongo watu wanaamini maisha yako Ulaya. Yule bwana akatafuta utaratibu, akasema yeye ni mkimbizi, akaenda Ulaya, akapata ukimbizi, pita pita kwenye kambi humo, pita kwetu hapo Kigoma, akapata nafasi akaenda Ulaya. Zunguka zunguka, akafika Marekani, kapata uraia, anaishi Marekani. Hili ni tukio la kweli brother, na kuhadithia. Yule bwana amefika Marekani, uraia alipata shida, green card ilimpa shida sana. Kila anachojaribu kigumu, kila anachofanya kinashindikana. Dokumenti akienda kwenye interview inashindikana. Na unajua Ulaya unapokwenda kusema we mkimbizi, vitu vingi vinafanywa, wanasema uongo. Na kwa sasa nawaambia vijana na wanatakiwa wajue, yani ukitaka kupata uraia Ulaya kwa haraka, na ndo wanachofanya watu wengi wa Ulaya, ni kusema we shoga.
Ha?
Yani Marekani, Uingereza, Ufaransa na nchi za Ujerumani, Marekani na zingine. Ukimsikia mtu anapata dokumenti kwa haraka, anapopelekwa mahakamani kwenda kuhojiwa, anatakiwa athibitishe kwamba yeye ni shoga na ameondoka nyumbani kwao kwa sababu ya kuwa na mazingira ya kutokuwa huru na ushoga wake.
Yaani unatakiwa uthibitishe
kwamba wewe ni shoga.
Sasa unathibitisha vipi?
Sasa unathibitisha vipi? Wanajua wanaokwenda kuthibitisha. Lakini nataka nikuhakikishie, na haya ninayosema, wengi wanaomba ukimbizi Ulaya wanajua hili ninalolisema, kwa sababu mimi nikisema kitu na evidence nacho. Wanakwenda kutangaza wao ni mashoga, wananyimwa nafasi ya haki ya kuishi huko Afrika. Sasa kwa sababu wanafanya mapenzi ya jinsia moja na zile nchi zinasapoti hayo, wanapata dokumenti kwa urahisi. Kwa anapokwenda kuhojiwa maswali mahakamani, anapokwenda Kwenye kesi mahakamani, ile kesi anashinda kwa haraka na anapata fursa ya kupewa uraia na dokumenti za kuishi Ulaya.
Wametoka kwenye ukimbizi.
Wanatoka kwenye ukimbizi, wanakuwa wanasema sisi tulikuwa mashoga, tumekimbia nchi, sisi ni mashoga.
Dunia inaelekea wapi?
Dunia inaelekea kubaya sana. Manake itafika siku atatafutwa mabasha kama shoga ujaribiwe. Ndio inaweza kuwa ndo njia ya kuconfirm hali itakuwaje.
Na ndo mtihani utakapokuja. Hali itakuwa.
Sasa hayo ndio maisha wanaoishi vijana wetu wanaokwenda Ulaya. Sasa huyu bwana kapita pita vikwazo vyote, kafanikiwa, kapata uraia. Lakini alipofika kule baada ya kupata zile kadi zao, si green card, kuna green card huko Marekani, mimi sijui ndo kitu gani. Lakini alipopata ile akawa anaruhusiwa kufanya kazi, anapata annual returns zile za kila mwezi, za kila mwaka, kila mwaka kuna pesa unapewa kama sehemu ya commission yako ya kazi na kadhalika. Sasa ikaenda yule bwana akawa kipengele kwenye kupata kazi nalo. Akaishi maisha magumu zaidi. Mwisho wa siku akaona anipigie simu baada ya kusikia hizi clip. Kwa hiyo baada ya yale akanitafuta, brother, mimi nimekuja na shida kadha kadha kadha, akanielezea. Nikamwambia sasa cha kufanya, wape masharti. Wape masharti. Waambie mimi nakubali kufanya kazi, lakini na masharti mawili.
Wewe ndo unapangia masharti.
Mimi namwambia yule kijana waambie wale kwamba mimi niko tayari kufanya kazi ya mzee, lakini nataka nitoe masharti mawili. Sharti la kwanza ni tibu bila kumwasi Mungu. Kwa hiyo kama kulikuwa na jambo mzee analifanya la kumwasi Mungu, mimi silitaki, kwa sababu mimi ni Muislamu. Lakini sharti la pili, nataka mnipe mali, mnipe fedha za kuanzia maisha. Hapa ni mji, mimi naishi maisha ya dhiki, sina nyumba, sina hiki, sina hiki, mnitafutie namna ya kupata pesa. Yule bwana akasema basi. Kumbe kule kwao kuna wakati yuko na ndugu zake, unajua anaendaga makundi familia. Siku moja akapandisha pandisha, wale wakawa wameshaelezwa lile jambo kwamba akija semeni hivi, semeni hivi. Mwisho wa siku akasema huyu bwana anasema kadha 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 kadha, sema kama anakubali kufanya kazi yote, sisi tuko tayari. Sisi kazi za kishirikina hatuko tayari kuzifanya, lakini hilo analolitaka la kumpatia pesa, sisi tutampatia pesa, asiwe na hofu. Ikaisha pale, wale wakaondoka. Yule bwana akaona wale watu wote wakasema, hii story tutampataje mtu hata kazi hana anapataje hela? Yaani mtu hata kazi hana anapataje hela?
Pesa inakuja
Yaani ni jambo haliwezekani hili. Yule bwana analala maisha ya kwa ndugu zake, sometimes analala mtaani. Anaenda anatafuta vibarua vya shida shida, anafanya akipata 200 hivyo. Sasa kuna siku anatembea usiku, anatembea anarudi kwa ndugu yake. Sema ilikuwa kama majira ya saa 7, anarudi kwa ndugu yake. Wakati anatembea njiani akakuta mfuko. Lakini kinachompa shida, mbele kulikuwa na watu wawili, mtu na mwanamke na mwanamume, wameupita na hawakushughulika nao. Yeye akauona ule mfuko. Alipoona ule mfuko, nafsi ikamwambia chukua, okota. Akaokota parcel, yani akaiokota. Basi akawa anatembea na yeye, angalii ndani, anaenda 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 mpaka anakaribia nyumbani. Sasa nisiingie ndani, kwa sababu mpaka hapa nilipofika, ina maana kama kuna mtu angeangusha hii parcel angekuwa amenifuata nyuma nyuma. Yule bwana akaenda, anafungua, anakuta dola 30,000
ndani ya ule mfuko.
ndani ya ule mfuko, dola 30,000. Anaingia ndani, wale jamaa wenzake wengine ndo wamelala, wengine wanajiandaa kwenda kazini. Unajua Marekani saa 8 saa 7 watu ndo wanajiandaa kwenda kazini. Yule bwana akapandisha, wale wanakuja wanaambia, haya, zile pesa alizotaka hizo hapo tumeshampa, kazi yaanze, lakini sharti arudi Afrika akafanye kazi, kwa sababu hatutaki afanyie kazi huko, akafanye pale pale kwa babake. Pesa hii hapa ya kufanya anachotaka. Dola 30,000 ni milioni 90 ya Tanzania, karibu milioni 90 au 80 na ya Tanzania. Kuna mtu ukimwambia majini wanaweza kukupa pesa anagoma, kwa sababu hajui majini wenyewe, hajui namna ya kuwatumikisha, hajui namna ya kuwafanyia kazi. Nataka nikuhakikishie tiba zipo na watu wanatibiwa na majini anapata matibabu na kila kitu kinaenda sawa. Ila tatizo elimu. Nani ana elimu ya kufikisha lengo? Nani? Hapo ndo kipengele.
Haina madhara kwa wanaotumia majini.
Inategemea. Inaweza kuwa madhara ikiwa utawatumia majini wachafu na masharti mabaya, na haiwezi kuwa madhara ikiwa utawatumia majini wema wasiokuwa na masharti mabaya.
Dokta, utafanya vijana wafululize hapa kutaka majini ili waweze kupata mali.
Sasa hapo kunahitaji maelezo kidogo. Kumtumikisha jini akupe mali, ukitoa yule aliyekupenda mwenyewe, kwa sababu majini wanaotoa mali wako makundi hayo. Kuna mwingine anakupenda mwenyewe, yani yeye anakupenda yeye mwenyewe kakupenda, kaamua kuchunuku mali, uko naye, huenda ulizaliwa naye yule jini unayekuwa naye, kwa sababu kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na jini. Yule jini anapokuwa tajiri na ana mali na umeshazaliwa naye na umeshakuwa familia yake, rafiki yake, huyu anakupa mali bila masharti, anakuingiza kwenye utajiri na mali bila masharti. Inawezekana wewe majini wanaokuzunguka na koo yenu wote mizimu machafu na majini ya hovyo. Wewe ili upate mali, wewe ili upate pesa na upate mali, sharti lake lazima utafute jini nje ya mfumo akutumikie kama mtumishi wako. Huyu anahitaji pesa bra, huyu anahitaji fedha, huyu anahitaji uchumi. Ni sawa na kwenda kununua gari likufanyie biashara au kwenda kutafuta mtaji wa kufanyia biashara. Usiwe na 200,000 yako eti upate jini ya kuletea utajiri. Ingekuwa hivyo kila mtu angekuwa tajiri. Hawa matajiri wakubwa wanaweza kuongeza mali zao na kuwa na mafanikio kwa sababu yale masharti ya kumiliki jini anakuwa anayaweza, kwa sababu si ana pesa nyingi, uchumi unamruhusu.
Uchumi uko vizuri.
Alikuwa anamiliki milioni 200, anataka kuwa na trilioni 4, trilioni 1. Ili apate trilioni 1 anatafutiwa kiumbe ambaye thamani yake ni milioni 30, milioni 100, milioni 200. Uwezo anayo, anaweza kupata pawa inayompa nguvu ya kufikia lengo, kwa sababu uchumi wa kumiliki hicho kitu anacho. Huwezi kuwa unamiliki baiskeli alafu unadhania utamiliki semitera. Pesa ya kununua baiskeli ununulie semitera, kweli inawezekana? Haiwezekani. Sasa vijana wengi wanataka utajiri lakini uchumi hana. Ukija kwangu kama lengo ni kutaka jini, kwanza uwe na uchumi. Kama huna uchumi, njoo tusafishe nyota, tutengeneze mazingira kutubadilishia mboga kwanza kidogo kidogo, upande kwa hatua. Hakuna kutoka 1 mpaka 100, hiyo kanuni imegoma.
Hapo darasa linazidi kuwa pana zaidi, maana tutarudi kwenye nyota, tutarudi kwenye ndoto na tunarudi kwenye ule msemo huwa wanazungumza, lakini hata maandiko pia yanasema kwamba mwenye nacho anaongezewa, asiwe nacho ananyang'anywa.
Asiyenacho atanyang'anywa.
Sasa
Maneno ya Bwana Yesu hayo.
ndio hiyo unaotuambia hapa sasa kwamba mtu akija hana uchumi, ina maana huyo jini kumpata mtihani.
Bwana Yesu. Huwezi kumiliki jini wa kumshawishi, wa kumnunua ili afanye kazi na wewe, hali ya kuwa wewe uchumi wako uko chini. Huwezi, kwa sababu jini anapotaka kuwa na wewe, hata kama huyo jini atakuwa mcha Mungu, kuna baadhi ya dawa utatakiwa kuzifanya, kuna baadhi ya vitu utatakiwa kuvifanya. Vile vitu ndio vinakukaribisha na wale marohani kwa ukaribu. Nataka nikupe mfano, wallahi na hapa kwa Mungu, huu mfano wa pili nautoa, nimetoka ndani ya Ramadhani, Mungu shahidi. Wiki moja iliyopita nilipigiwa na mchungaji mmoja anatokea Kenya. Huyu bwana alienda kwa Muislamu, mganga lakini Muislamu. Yule bwana anajua jua mambo ya kuwaita majini, lakini hajui kuwaita majini kwa utaratibu. Nilichojifunza, alimwambia soma Barahati, soma majina ya Barahati. Huyu ni mchungaji, ni Mkristo, yuko Kenya na Mungu shahidi. Kama nasema uongo, Mungu anilaani, anitie motoni. Si nimeeleweka vizuri? Yule bwana akasema soma jina ya Barahati, akampa maelekezo. Yule bwana anayeambiwa asome majina ya Barahati hajui kuchukua udhu, hajui kuoga janaba, hajui kujitoharisha, akijisaidia ile haja ndogo yake hasafishi. Yeye anaishi maisha yake yale yale ya kichungaji ya Kikristo ambayo hayana masharti na mavazi, chakula, masharti ya usafi hayana, na hakumpa maelekezo. Baya zaidi, Hakumpa maelekezo, kamfundisha tu kasome Barahati. Yule bwana alikuwa na shida na hela, sijui alikuwa na laki 50,000 yake ya Kenya, kamkabidhi yule, kamwambia kasome. Sasa yale majina unapoyasoma, yale ni majina ya Mungu yaliyoandikwa Kiebrania. Barahati ni jina la Mwenyezi Mungu, lakini unalitemka kwa lugha ya Kiebrania. Baadhi ya watu wanahisi Barahati ni jina la jini. Hakuna jini anaitwa Barahati. Nimeeleweka sawa sawa?
Bali ni jina la Mwenyezi Mungu.
Ni jina la Mwenyezi Mungu linalotumika kwa lugha ya Kiebrania ambalo linamiliki nguvu ya roho. Barahati ni kama Kudus. Akudus. Jina la Mwenyezi Mungu la Kiarabu linaitwa Kudus. Kudus ndio jina la Mungu linalomiliki roho, ambalo nalo ukilitumia kwa lugha hii ya Kiarabu Kudus, una uwezo wa kuwaita marohani. Lakini kama hutatumia utaratibu, watakuja wazuri na wabaya, kwa sababu hili jina linamiliki roho. Yaani roho zote, viumbe wanaoishi kwa mfumo wa roho, ili linawamiliki. Kwa hiyo Kudusi unaweza kuitia malaika, Kudusi unaweza kuitia jini, inategemea tu utaratibu utakavyoutumia vizuri. Tumeelewana sawa sawa? Nataka nikupe mfano. Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam, siku alipojiwa na malaika Jibrilu akiwa na utajiri mkubwa, ile safari ya Sodoma na Gomora, wakati wanakwenda kuiangamiza, kwenye Biblia imeandikwa hivyo, nikiwakumbusha kikisa watu ndo watajua.
Wataelewa vizuri.
Wakati malaika waliposhuka kwa Ibrahimu, wakati wanakwenda Sodoma na Gomora, Ibrahimu aliwachinjia mnyama. Nikisema hii ndo Wakristo watanielewa, Waislamu watanielewa. Alipowachinjia mwanandama, wale malaika si wakatakiwa wale? Biblia inasema walikula, Qur'ani inasema hawakula, kwa sababu malaika hali wakati wanachukua ile chakula walikuwa wanapitisha pembeni, alafu kinapotea. Ibrahimu akagundua hawa si watu wa kawaida. Akawauliza, nyinyi ni kina nani? Akamwambia, sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, tumetumwa tunakwenda Sodoma na Gomora, kule kuna watu wanaasi, tunakwenda kuangamiza. Ibrahimu akasema, kuna ndugu yangu huko Luti, msimuangamize, naomba yeye muache, ni mtu mkamilifu. Walijadili vitu vingi. Tumeelewana vizuri. Kisha malaika akamwambia, mwezi kama huu mwakani Mungu atakupa mtoto. Tumeelewana sawa sawa? Sara akacheka, mimi kizee, babu ya mke wangu, mume wangu mzee, nitapata mtoto mimi? Kama akafanya nini? Akakataa. Tumeelewana sawa sawa? Ikaenda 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 ikaenda. Lakini katika stori ile, mwisho wa siku, siku moja yule yule malaika alipomrudia Nabii Ibrahim kutaka kumpa habari ya kuwa anampa mali, alimwambia Jibrili, yule malaika Gabrieli alimwambia Nabii Ibrahimu maneno ambaye yale maneno Jibril Nabii Ibrahimu akasema, lau Mungu angenipa mtoto kwa namna nilivyompenda ningemchinja, sio mali. Kwa sababu Ibrahim aliambiwa na yule malaika kwamba wewe unaonekana unatoa sana sadaka kwa watu, Mungu watu wanakucheka, yani kama anamjaribu. Ibrahim akasema lau Mungu angenipa mtoto akataka nimchinje kwa ajili yake ningemchinja, sio tu mali hizi wanyama, mimi kwangu ni kitu kidogo. Sasa Jibril alimwambia Ibrahim, mtukuze Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maneno mtukuze Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahim alisema Subhana Malikil Quddus, Subhana Malikil Quddus. Unasikia hayo maneno matatu, Subhana Malikil Quddus. Mashehe wote wanakijua hiki kisa, hata wale waliosoma juu sana wanakijua. Subhana Malikil Quddus, Subhana, utakatifu ni wako Mwenyezi Mungu. Maliki, ufalme ni wako Mwenyezi Mungu. Al-Quddus, we ndio unayemiliki viumbe vyenye roho. Alipotamka neno hili tu, Jibril akamwambia ukweli, mimi ni malaika, sisi hatuli hizi nyama ulizonipa, sisi hatuli, si tunaenda kwa Sodoma na Gomora kwenda kuangamiza. Ndo akamwambia huko kuna Luti huko, usiniangamizie ndugu yangu, Mungu amsamee huyo, huyo hamuasi Mungu. Malaika akamwambia aliye na Luti atasameka, asiye na Luti ataangamia. Mke wa Luti akaangamizwa. Nini maana yake? Kudus, hilo ndo jina Barhati. Jina hili unaweza kuita vipi? Sasa yule bwana akapewa hilo jina. Mchungaji yuko Kenya, yuko Kenya, simtaji jina kwa mujibu wa maadili. Yule bwana akasoma Baharati siku 21. Yaani saizi kila akilala majini hawapa.
Wallahi billahi, kama mchungaji unanisikia na unaweza kuwathibitishia watu, naomba tu tengeneza klipu kunithibitishia haya ninayosema. Yani sio akilala lazima usiku, hata akiwa kwenye daladala, kwenye matatu kule kwao, akikaa hivi akisinzia hao.
Hawa hapa.
Sasa anakuja kwangu, dokta, mimi hao wananitesa siwaelewi. Maana baya zaidi, mara wananiambia nichinje kuku, mara wananiambia nichinje kondoo, alafu kila ninachokifanya hakuna kinachotokea.
Unanisaidiaje?
Nisaidie. Nikamwambia shida iliyopo, umewaita majini bila taratibu, umeita mpaka vibwengo wanakufuata. Sasa leo wanakutesa. Sasa nataka niseme kuita majini ni kitu kingine na kuwatumikisha majini ni kitu kingine. Hiyo ni taaluma. Ni kama kuwa na mtaji ni kitu kingine na kuifanya biashara idumu ni kitu kingine. Naam.
Yote hayo ukifika Islah Islamic Dua Center hapa Ilala Bungoni, kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, mnaweza mkapata elimu hiyo kwa kina zaidi, na wale wote wenye matatizo basi mkifika Islah Islamic Dua Center mnaweza kupata utatuzi kwa kuonana na wahudumu waliopo ndani ya ofisi ya Dr. Sule, pamoja naye akiwa ni miongoni mwa watu wanaounda ofisi ya Islah Islamic Center. Karibuni sana wote wenye mahitaji maalum ya kuhitaji kumuona Dr. Sule. Kwa njia ya simu pekee haitatosha kukufanya wewe upate tiba ama suluhu ya tatizo ambalo linakusumbua. Yote yanayokukabili kiulimwengu wa kiroho na hata kimwili, unakaribishwa hapa Islah Islamic Center.